Karibu sana.
Samani, namuuliza Jessica.
Jessica. Tupo.
Habari zenu?
Salama, kwema?
Kwema. Samani bro. Namuulizia Jessica.
Jessica? Mbona kama mnanichanganya? Wewe na wewe. Jessica ni nani?
Siamini Paki. Haya ndo malipo ya upendo wangu kwako. Wewe ndo kutembea na dadako. Umenichafulia CV yangu mtaani.
Mary, naweza nikasema samahani, lakini hii samahani sidhani kama inamaanisha kitu chochote. Ukweli ni kwamba mimi nampenda Rose na sijawahi kuwa na hisia na wewe hata kidogo. Sijawahi hata kuwa na chembe ya kukuhisi kimapenzi Mary. Na mimi nampenda Rose.
Unasema nini Paki? Kwa hiyo barua ulioleta ulileta kwa ajili ya kunizalilisha katika familia yetu. Hili halitaisha kirahisi.
Unanitishia? Unanitishia? Huna cha kunifanya Mary.
Hapo ndo akili yako ilipoishia. Wewe si unanijibu kunya kwa sababu ya dadako Adamu. Hili utalilipia na utalilipia wewe peke yako, utalilipia na ukoo wako mzima.
Rose, kwa nini upo kimya?
Jessica ni mke wangu.
Wewe si mume wa Tata. Kwa Jessica ameingiliana vipi?
Nina wiki 2 sasa toka nimemuoa Jessica. Tata nilishaachana naye kitambo sana.
Nisikize blaza.
Sitaki ugomvi nyumbani kwangu. Jessica ni shemeji yangu mimi. Na ninachojua Jessica hajawahi kuolewa wala hana mpenzi. Na ana siku chache sana amekuja hapa nyumbani kwangu. Sijawahi kumuona hata ametoka ndani, ameenda kwa mpenzi wake. Ni hapana kabisa. Hata kama kutoka ametoka leo asubuhi. Ameenda kazini, ameajiriwa sehemu fulani. Sasa mnaponiletea habari za kwamba Jessica ni mke wako, naona kama mnanichanganya kabisa. Kama mkitaka ugomvi, ni vyema mngeenda ugombania huko nje. Sitaki ugomvi nyumbani kwangu. Bila shaka mmenielewa.
Kwa nini umefunga kauli hali ya kuwa haumwi kitu chochote? Nini shida?
Hicho ulichokianzisha kinaumiza vizazi vyetu. Inaniuma sana Paki.
Unataka kuniambia kuwa maneno alikuwa ananiambia Mary yalikuwa ni ya ukweli?
Kabisa. Kwani Mary kwa sasa yuko wapi? Toka alivyokutamkia maneno hayo.
Ni ngumu kumpata kwa sasa. Na toka kile kipindi ameniambia haya maneno sijawahi kuonana naye tena. Na wala sijui yuko wapi. Na sidhani kama itakuwa rahisi kumpata.
Ina maana unataka kunihakikishia kwamba kila siku Jessica huwa unamuona hapa?
Hata leo alikuwepo. Najiona atarudi hapa hapa.
Basi sawa bro. Hakuna shida.
Hey! Huu ugeni uliokuja leo hapa umeuelewa?
Hapana, sijauelewa mume wangu. Kama wewe ambavyo hujauelewa.
Na shemeji yuko wapi?
Jessica hayupo, ameenda kijijini kwao. Nilimuona ile asubuhi alikuwa anawahi basi.
Oh. Hizi siku wageni wanaingia bila kubisha hodi. Na wakitoka pia hawaniagi. Ina maana gani?
Alipigiwa simu ya ghafla tu.
Sawa.
Nimekuelewa.
Jessica, bora nimekutoa kwenye maisha yangu. Maana ungeendelea kubaki hapa ungenisumbua.
Inabidi tumtafute Mary, maana hii laana inazidi kutafuna vizazi vyetu. Ngoja mimi nifanye jambo na Nurati, na imani tutapata njia. Ugua pole.
Anta, nasikia Tia na ujauzito wako.
Ndiyo, ni kweli Tia na ujauzito wangu, lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo tunazipitia. Ni mwaka mzima sasa umeisha toka Tia amebeba ujauzito, na imefikia hadi hatua tukaamua kumpeleka kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndiyo, na tulipompeleka kwa mganga, mganga alisema sijui katupiwa kivuli, mara sijui anasumbuliwa na laana ya ukoo. Kiufupi kuna wakati mwingine mimi mwenyewe kama sielewi elewi yani.
Mjomba, toka nimekupatia ile dawa naona hali yako inaendelea vizuri sasa.
Sio mbaya anko. Ukweli kabisa dawa zako zinanisaidia sana. Na ndio maana leo unaniona hapa niko nafanya mazoezi kidogo.
Hivi mjomba, yule mwanamke ambaye unasema alikutamkia yale maneno makali, tunaweza tukampata wapi? Labda mkoa gani, kijiji gani, ili tujue tunaanza na wapi?
Mjomba bwana, najua akili yako inajaribu kumtengeneza Mary kama ni mwanamke. Mary ya kuwa hata hivyo unavyomtengeneza kwenye mawazo yako mjomba. Mary ni kabinti fulani hivi. Na toka nimeanza kuugua sijamtia machoni mwangu.
Mjomba, hamna shida kwa hilo. Kwa kuwa tuna mganga wetu tayari tunamwamini na imani kabisa mganga atajua huyo dada anapatikana wapi. Tutajua tunaanza naye na nini. Ila kama hahusiki basi haina shida.
Mungu asamehe, utuondoe ni laana ya ukoo.
Mbona dada baada ya kumwambia habari za kwa mganga amekimbia? Kuna nini?
Unaonaje siku moja tukaenda wote kwa mganga?
Hapana mjomba, yule mganga yuko makini sana. Kama atahitaji uwepo wako, ataniambia tu kwamba kuna ndugu yako anahitaji awepo hapa, atakuona. Kwa sasa hajahitaji. Wala hata usijali mjomba, atakupeleka mganga akikuhitaji. Wewe endelea tu kufanya fanya mazoezi na imani itakuwa sawa.
Sijui ndio laana hii. Maana mjomba mwenyewe ana vitu vyangu.
Huyo bwana wako yuko wapi?
Bwana gani sasa?
Umemficha. Yaani kipindi nakuja pale nimemwona anashirizia humu ndani kwangu. Akiwa amevaa suruali nyeusi, amenyoa, yupo kichwa wazi.
Yuko wapi sasa mume wangu? Yuko wapi humu nimemwona? Yuko wapi?
Yuko wapi umemwona? Umemficha humu ndani?
Lakini nini mume wangu utapasua vitu, acha basi.
Na bado nitapasua pasua hadi wewe mwenyewe nitakupasua. Hautaki kumtoa huyo bwana wako au umemficha chini ya kitanda?
Umeingia lakini ndani umeona bwana gani humo? Mungu wangu, kumbe kaniona nilivyobadilika. Natakiwa nifanye kitu, maana akigundua atanipiga. Namjua ni mkorofi.
Mke wangu, mimi nakuaminia sana. Najua kabisa uweze kunifanyia kitendo kama hicho. Nahisi mimi nilikuwa na mawenge, uchovu. Ndio maana nilihisi umeingiza bwana humo. Maana kipindi natoka kule nilimuona mtu anaishilizia humu ndani. Niliona kama mwanaume. Labda nilikuwa siko sawa. Mke wangu, acha mimi niingie ndani, nikalale kwanza ili niweze kupumzisha akili, ili niweze kuwaza mambo mengine.
Mungu asamehe, utuondoe ni laana ya ukoo. Ye Mungu uturumie.
Karibuni sana.
Mganga, hiki nini?
Kwanza kabisa mpaka sasa nimefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya huyu ndugu yenu. Wakati huo niko napambana kwa ajili ya kutoa viumbe vilivyomo humu. Hicho kivuli kilinitokea, nilipambana nacho sana. Bahati mbaya kilinizidi nguvu. Hakikupambana na mimi, bali kilikuwa kinapambana na huyu ndugu yenu.
Mungu asamehe, utuondoe ni laana ya ukoo. Mungu tuhurumie.